Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Taliban waendelea kusherehekea mitaani wakitamba na vifaa vya jeshi vya Marekani mjini Kandahar, huku viongozi wakijadili namna ya kuongoza nchi ya Afghanistan. BBC yazungumza na rais mpya wa Zambia Hakainde Hichilema, mbali ya kukusudia kuwapa wanawake zaidi nafasi za uongozi, ashtushwa na hali ya matumizi ya fedha nchini humo. Kila mmoja ana mbinu zake. Mwalimu mmoja Tanzania aibuka na ufundishaji wa kusherehesha watoto unaowavutia katika masomo yao.
Cha kesho sio kama cha kesho kutwa. Kwa hiyo jinsi ilivyopokelewa inanifanya hata akili yangu kila siku inazidi kugundua vitu vipya.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Serikali ya hapo Uingereza imethibitisha kuanza mazungumzo na viongozi waandamizi wa Taliban kuhusu kuwaruhusu raia wake na wale wa Afghanistan walioshirikiana na Uingereza kuondoka nchi hiyo salama. Wizara ya mambo ya nje inasema inatuma maafisa zaidi katika nchi jirani kuwasaidia wale wanaojaribu kukimbia. Mazungumzo hayo yanayojumuisha Uingereza na Taliban yanafanyika mjini Doha nchini Qatar. Wakati huo huo, Taliban inasema serikali mpya ya Afghanistan itatangazwa katika siku mbili zijazo. Msemaji wa kundi hilo aliye Qatar ameiambia BBC kuwa wanawake watajumuishwa, ila si katika ngazi ya baraza la mawaziri na pia sio wale waliohudumu katika serikali iliyokuwa ikiungwa mkono na Marekani. Mkakati wa kuwepo Afghanistan ulianzishwa na Marekani na kuongozwa na vikosi vya nchi hiyo, ikiwemo kuungwa mkono na mataifa mengine kama Uingereza. Marekani inasemekana imetumia dola trilioni 2 katika kipindi cha miaka 20. Wanajeshi zaidi ya 2400 wa Marekani wamekufa katika mapigano. Idadi ya raia wa Afghanistan, polisi na wanajeshi waliokufa ni 116,000. Ambwene Mwamwaja ana taarifa zaidi.
Taswira hii ambayo tayari inajulikana sana ikimwonyesha kamanda wa jeshi aliyehusika katika harakati za uokoaji Meja Jenerali Chris Donahue ilinaswa usiku akiwa mwanajeshi wa mwisho kuondoka nchini Afghanistani.
My fellow Americans, the war in Afghanistan is now over.
Ndugu zangu wa Marekani, vita Afghanistan sasa imekwisha.
The fourth president has faced the issue whether and when to end this war.
Mimi ni rais wa nne niliyekabiliwa na wazo la kujitoa na lini kumaliza vita hii.
When I was running for president, I made a commitment to the American people that I would end this war.
Nilipogombea kiti cha urais, niliwaahidi watu wa Marekani kumaliza vita hii. Leo nimetimiza ahadi yangu na wakati ulifika kuwa mkweli kwa Wamarekani tena.
Today, I've honored that commitment. It's time to be honest with the American people.
Hatukuwa na malengo ya wazi kuhusu mpango wa Afghanistan.
We no longer had a clear purpose for the open-ended mission in Afghanistan.
Baada ya miaka 20 ya vita Afghanistan, nilikataa kutuma kizazi kingine cha watoto wa kike na kiume wa Wamarekani kupigana vita.
After 20 years of war in Afghanistan, I refused to send another generation of America's sons and daughters to fight a war that should have ended long ago.
Ilitakiwa kuisha muda mrefu uliopita.
Amesifu zoezi la uokoaji la watu zaidi ya 123,000, lakini tena ameilaumu serikali ya Afghanistan kwa kuacha majukumu yao na uongozi wa Trump kuingia mkataba na Taliban, lakini ni rais huyu aliyesimamia hatua ya kujitoa kwa mkanganyiko wa aina hii. Katika nchi inayojulikana kuheshimu wanajeshi wake wa kike na wa kiume, na katika mji huu ambao kwa dhati wametoa heshima zao za mwisho kwa askari wa Marekani waliokufa, wengi bila shaka wanaona kama kushindwa kwao kumekuwa ni pigo kubwa, na maveterani wa jeshi wamekuwa wazi kuelezea wasiwasi wao.
I think it was a waste of time over there.
Nadhani kule ilikuwa ni kupoteza muda kwa sababu haikusimamiwa vizuri.
It wasn't run properly. I don't think $2 trillion spent over there, and nothing's changed, it seemed like.
Dola trilioni 2 zimetumika kule na hakuna kinachoonekana kubadilika. Wataliban wamerudi, walikuwa wanasubiri sisi tuondoke.
Taliban back in, and they were just waiting for us to leave.
I love this country.
Naipenda nchi hii, itarudi sawa, lakini sio sehemu nzuri kwa sasa.
It'll come back, but it's not in a good place right now, that's for sure.
Huo ndio ukweli.
Katika majadiliano yote kuhusu umuhimu wa Marekani duniani, uamuzi wa Rais Biden unamaanisha hawa walikuwa wanajeshi 13 wa Marekani kurudi nyumbani kwa namna hii kutoka vitani Afghanistan. Umma wa Wamarekani wanaweza kuyataka majeshi yao nyumbani, lakini hisia ni kuwa Rais Joe Biden amefanya vibaya kuwashawishi.
ingeweza kufanywa kwa njia nzuri zaidi. Ambwene Mwamwaja, BBC.
Naam, na Rais Biden amekuwa akiutetea uamuzi wake wa kuondoa wanajeshi wa Marekani kutoka Afghanistan, akielezea kuwa hatua hiyo ni ufanisi mkubwa. Katika hotuba yake ya kwanza tangu kumalizika kwa vita hivyo vya muda wa miaka 20, Bwana Biden alisisitiza kwamba Marekani ilifanikiwa katika yote ambayo ilikusudia kuyafanya. Lakini baadhi wamemkosoa kwa hatua hiyo. Alex Muridhi ana maelezo zaidi.
Faida kutokana na vita, silaha za Marekani mikononi mwa Taliban, sehemu ya kuegesha ndege ikiwa imejaa helikopta za Marekani zilizotolewa katika utaratibu wa kutumiwa na kuharibiwa ili adui asiweze kuzitumia tena. Lakini ni ishara kamili ya kushindwa kwa Marekani na ushindi wa Taliban. Je, ilikuwa ni hali ya kujiondoa iliyopangwa na rais wa Marekani baada ya miongo miwili ya vita au ilikuwa ni kushindwa? Katika ikulu ya White House, Joe Biden amevisifu vikosi vya Marekani kwa kusaidia katika kuwaondoa zaidi ya watu 120,000 kutoka Kabul wiki chache zilizopita.
The extraordinary success of this mission was due to the incredible skill, bravery, selfless courage of the United States military and our diplomats and intelligence professionals.
Ufanisi katika shughuli hii ilikuwa ni kutokana na ujuzi maalumu, ushujaa na ujasiri wa kujitolea wa majeshi ya Marekani na wanadiplomasia na wataalamu wetu wa upelelezi.
For weeks, they risked their lives to get American citizens, Afghans who helped us, citizens of our allies and partners and others on board planes and out of the country.
Walihatarisha maisha yao kuwatoa raia wa Marekani na Waafghani waliotusaidia kuingia ndege na kuwatoa nchini humo.
Lakini huyu ni rais ambaye amekuwa akijitetea, akilaumiwa sana hasa kwa Marekani kujiondoa kwa haraka Afghanistan na kuwaacha nyuma baadhi ya raia wa Marekani. Bwana Biden alisisitiza alifanya uamuzi sawa katika kukomesha vita hivi vya kudumu milele. Kwa kiasi fulani alimlaumu rais wa zamani Donald Trump kwa kuafikia makubaliano na Taliban na pia alivilaumu vikosi vya serikali ya Afghanistan.
Was that more than 300,000 Afghan National Security Forces that we had trained over the past 2 decades and equipped would be a strong adversary in their civil wars with the Taliban.
Dhana ilikuwa kwamba mafunzo kwa wanajeshi wa taifa la Afghanistan zaidi ya 300,000 tuliowafunza kwa miongo miwili iliyopita na kuwapa vifaa watakuwa na uwezo mkubwa kupambana na adui Taliban katika vita vyao vya wenyewe kwa wenyewe.
That assumption that the Afghan government would be able to hold on a period of time beyond military drawdown turned out not to be accurate.
Dhana hiyo inaelekea siyo sahihi.
Bwana Biden anasisitiza kwamba nia ya Marekani hasa ilikuwa ni kuhakikisha Marekani kamwe haitashambuliwa tena kupitia shambulio kama lile la Septemba 11. Lakini amesema amekataa kuruhusu kizazi kingine cha vijana wa Marekani kupambana katika vita vingine. Alisema ni wakati wa kuangazia siku za usoni baada ya miaka 20 ya majonzi na kujitolea. Alex Mureithi, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili Freeman Mbowe na wenzake wawili iliyopo katika Mahakama Kuu kitengo cha makosa ya rushwa na uhujumu uchumi imeahirishwa hadi Septemba 3. Uamuzi huo umechukuliwa kwa ajili ya upande wa mashtaka kuja kujibu pingamizi lililowasilishwa na washtakiwa. Wakili wa utetezi wa upande huo wa kiongozi huyo upinzani amewasilisha mapingamizi matatu ikiwemo la hati hiyo kuwa ina makosa. Pingamizi jingine ni makosa mawili ya kula njama yaliyopo katika hati ya mashtaka wateja wake yametenganishwa badala ya kuwa kosa moja. Shirika la Afya Duniani WHO limesema lipo kwenye uangalizi wa aina mpya za virusi vya korona zinazojibadilisha na kusababisha kuwa kizuizi zaidi dhidi ya chanjo. Virusi hivyo viitwavyo Mu vimetajwa kuwa miongoni mwa aina ya virusi vitano vinavyoangaliwa zaidi, tofauti na aina nyingine nne. Kwa mara ya kwanza viligunduliwa Colombia mwezi Januari mwaka huu na kuenea zaidi Marekani ya Kusini, japo vimerekodiwa kupatikana Ulaya pia. Wahifadhi mazingira wanaonya kuhusu asilimia 30 za aina mbalimbali ya miti duniani ziko katika hatari ya kutoweka misituni. Shirika la kimataifa la kutoa misaada Botanic Gardens Conservation linasema zaidi ya aina 17,000 za miti ziko katika hali ya atiati kwa kiasi kikubwa kutokana na kuchoma misitu ili kuipa nafasi mifugo na mimea. Kukata miti, moto na mabadiliko ya hali ya hewa vyote ni tishio kwa hali hiyo. Matangazo yetu ya Dira ya Dunia TV pia unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia YouTube BBC Swahili na kwa njia ya Facebook BBC Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhra Yunus.
Karibu tena katika Dira ya Dunia. BBC imepata nafasi ya kuzungumza na rais mpya wa Zambia Hakainde Hichilema, na alizungumzia masuala mbalimbali ikiwemo mipango yake ya kutaka kuibadilisha Zambia na kuwa nchi bora kuliko ilivyokuwa katika uongozi uliopita. Rais Hichilema aliapishwa wiki moja iliyopita kwenye uwanja wa taifa wa Mashujaa mjini Lusaka baada ya kumshinda mpinzani wake wa muda mrefu Bwana Edgar Lungu. Bwana Hakainde mwenye umri wa miaka 59 kutoka chama cha United Party for National Development UPND alifungwa gerezani akituhumiwa na mashtaka ya kisiasa na mtangulizi wake huyo. Ushindi wake ulitokana na kura nyingi za vijana ambao wanaamini kuwa ni mtu sahihi atakayetekeleza yale wanayoyataka. Katika wiki yake ya kwanza, rais huyo ameiambia BBC kuhusu hali mbaya aliyoikuta hasa kuhusu matumizi ya fedha nchini humo.
A lot of illicit movement of funds.
Kuna harakati nyingi za kutumia fedha kwa njia haramu.
But
Sitaki kuzungumza sana kwa sababu ni mapema, lakini tunachokiona kinatisha na kusikitisha sana.
I don't want to preempt things, but what we are witnessing is horrifying.
Ni kitu ambacho unaweza kufikiri au kudhani kuwa hakuna anayeweza kufanya kitu kama hicho, lakini kimefanyika.
They're still trying to do things now. And even when we made pronouncements very clear that we want to stabilize the country, people are still trying to do last-minute of funds which are unauthorized, which are not theirs.
Kuna watu wamefanya na bado wanajaribu kufanya mambo fulani hadi sasa. Hata baada ya kusema tunataka kuweka sawa nchi yetu, watu bado wanahamisha fedha haramu kwa haraka iwezekanavyo, fedha ambazo sio zao.
But we'll get to the bottom of that also.
Lakini tutatatua tatizo hili.
Obviously, also, for example, if you look at the size of the payroll, you begin to see that there are a lot of people who are not working, but they're on the payroll.
Lakini pia ukiangalia mishahara yao, unaanza kuona kuwa kuna watu ambao hawafanyi kazi, lakini wapo kwenye mifumo ya kulipwa mishahara na kuongeza mzigo zaidi kwenye hazina ya taifa ambayo tayari imo katika hali mbaya.
Further burden which is already stressed.
Wakati Zambia ikiwa ina deni kubwa lililokopeshwa na taifa la China na huku wataalamu wakisisitiza kuwa uchumi wa nchi hiyo unaweza kufufuliwa kwa kuomba msaada kutoka kwa mashirika ya fedha duniani kama vile IMF. BBC ilimuuliza kama hii haitoibua matatizo na mashirika yaliyo nchini China ambayo yanaidai Zambia.
We are here to do business and serious business.
Tupo hapa kufanya biashara, tupo hapa kudhibiti matumizi yasiyo na maana. Kwa haraka tunaweza kusema tunataka kuhakikisha kuwa tunajua kuwa rasilimali ni chache na zinapaswa kutumiwa kwa njia ya ufanisi sana. Hicho ni kitu muhimu sana kwetu. Kabla hata hatujamuomba mtu yeyote atusaidie, lazima tusaidie, lazima tujisaidie sisi wenyewe kwanza. Tumekuja na umakini, uaminifu na tumeamua kujibana zaidi katika matumizi ya rasilimali za umma. Kwa hiyo tunaanza kutokomeza ubadhirifu huu tulioishi nao kwa muda wa miaka 10. Sasa China tunashirikiana na Wachina tayari, nimekutana na balozi wa China tayari na mazungumzo yalienda vizuri sana. Nafikiri wao pia wapo tayari kutusaidia kwenye suala hili. Wataelewa kuwa tumeachiwa hali mbaya sana. Hazina ya taifa ipo tupu na sote tunajua kuwa tuliwakosea sana waliotupa mikopo sio zamani sana, na tunahitaji watuamini tena.
Rais Hakainde Hichilema amesisitiza utoaji wa elimu bure na vile vile ufadhili wa masomo kwa wanafunzi wanaofanya vizuri shuleni, hasa wanaotokea katika familia za kimaskini. Mipango ya uwekezaji katika sekta ya madini na kuzingatia shughuli za kuimarisha mazingira ni baadhi ya vipaumbele vyake na sehemu ya ajenda za serikali yake. Jambo jingine muhimu kwa rais ni suala la kuwapa fursa zaidi wanawake.
But unfortunately, we didn't bring
Kwa bahati mbaya katika uchaguzi huu hatujaweza kuleta wanawake wengi bungeni. Unajua, kuwasaidia inabidi tutengeneze baraza ndani ya bunge na hiki ni kizuizi. Lakini tunaangalia jinsi ya kufanya kitu kwa kutumia katiba itakayoturuhusu kuwashirikisha wanawake zaidi bungeni kwa kutumia uwakilishi sawia, wanawake na vijana, na katika miaka ya baadaye kuwaleta watu wanaoishi na ulemavu. Lakini kwa sasa tutafanya kadri tuwezavyo kuwaleta wanawake. Kiongozi wa jamii ya Kiafrika ni mwanamke na mwanamume, na ni mfumo wetu.
Rais mpya wa Zambia Hakainde Hichilema pia alifanya mabadiliko makubwa katika idara za usalama, akitengua uteuzi wa baadhi ya wakuu wa jeshi na kuwapandisha vyeo wengine. Pia aliwafuta kazi makamanda kadhaa wa polisi akiwemo Inspekta Jenerali wa jeshi la polisi. Makamu wa rais wa taifa hilo la kusini mwa Afrika ni Bi Mutale Nalumango. Na sasa tuelekee, kama mnavyoona nyuma yangu, naogopa hata kuangalia. Watafiti nchini Brazil wamegundua kuwa kijipande kidogo katika sumu ya nyoka kinaweza kutumiwa kupambana na virusi vya korona. Upimaji wa mapema wa wanyama umeonyesha kuwa kijipande kitokacho ndani ya sumu ya nyoka wa Amerika ya Kusini anayesababisha kifo kinaweza kuzuia uzalishaji wa seli za COVID. Chama Omar Matata ana maelezo zaidi.
Nyoka wa shimo wa Amerika Kusini ni mmojawapo wa nyoka wenye sumu kali. Sumu ya nyoka huyu ina nguvu ya kuua watu 16, lakini nyoka huyu hatari anaweza inapowezekana kusaidia wanasayansi kutengeneza dawa ya kupambana na virusi vya korona. Watafiti wamegundua kuwa molekuli peptide inayotolewa na nyoka wa aina hii ilizuia uwezo wa virusi kuongezeka katika seli za nyani kwa kiasi cha 75%.
Tuliweza kuona kuwa peptides sio tu zilizuia ukuaji wa virusi nje na ndani ya seli, lakini tuliweza pia kushuhudia iliweza kuzuia mojawapo ya protini ambayo ni muhimu sana kwa ukuaji wa virusi na mwongezeko wa idadi ya virusi vipya.
Na vijipande vya sumu vinaweza kuchanganywa ndani ya maabara na kufanya ukamataji au uzalishaji wa nyoka usiwe wa lazima.
A gente tem sim um receio que as pessoas saiam à caça
Tunahofu watu watawawinda nyoka nchini kote Brazil, wakifikiri itaokoa dunia, itawaokoa wao au familia zao. Je, huu ni uvumbuzi muhimu? Bila shaka ni muhimu, lakini kumfuatilia mnyama siyo suluhisho. Kijenzi au kisehemu kilichogunduliwa ni kiduchu tu kutoka ndani ya sumu hiyo, siyo sumu yenyewe ndiyo itakaoponyesha virusi vya korona.
Componente que foi descoberta é uma fração dentro do veneno.
Watafiti halafu watapima tena ubora wa dozi mbalimbali za molekuli, lakini utakuwa utaratibu wa kupima polepole pole, na mpaka hivi sasa hakuna wakati uliopangwa kuhusu lini upimaji wa binadamu utaanza. Chama Omari Matata, BBC.
Na matangazo yetu ya redio basi yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili, ambapo utasikia kipindi cha Amka na BBC kila Jumatatu hadi Ijumaa na pia Dira ya Dunia redio kila jioni. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhra Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia. Unafahamu kuwa namna ya kuwafundisha watoto inachangia sana katika uelewa wao. Sasa Mwalimu Joyce Kiango amepata umaarufu mkubwa katika mitandao ya kijamii nchini Tanzania kutokana na aina yake ya ufundishaji. Mojawapo ya njia yake ya ufundishaji ni kucheza sambamba na kuimba na watoto hao. BBC ilizungumza naye ili kujua nini siri ya ubunifu wake.
Tukiwa chuo tunafundishwa kwamba mwalimu ni lazima uwe mbunifu, lazima uwe na mbinu shirikishi ambazo zitawashirikisha wanafunzi. Kwa hiyo unajikuta unafundisha darasani, lakini unatamani watoto wako waelewe vizuri kile kitu unachokifundisha. Kwa hiyo unatafuta kutafuta njia mbalimbali. Kwa hiyo kwa watoto wadogo, kwa vile wanapenda michezo, wanapenda kuruka, wanapenda kuimba. Kwa hiyo nikasema kama hivi ni vitu ambavyo wanavipenda, kwa nini nisivitumie hivi katika kuzidi kuwafanya wao waelewe nini kitu ambacho nakifundisha. Kitu cha kwanza inanifanya kila siku nije na mbinu mpya. Na kama miaka miwili sasa hivi, lakini kitu ambacho nakifanya leo sito nitakachokifanya kesho. Cha kesho sio kama cha kesho kutwa. Kwa hiyo jinsi ilivyopokelewa inanifanya hata akili yangu kila siku inazidi kugundua vitu vipya. Kila siku lazima nigundue kitu kipya ambacho kitawasaidia watoto wangu kuelewa vizuri zaidi. Nilivyokuwa mtoto nilikuwa nikiulizwa unapenda kuwa nani, nilikuwa nasema napenda kuwa mwalimu. Sasa sikuwahi kujua kama nitakuja kufundisha watoto aina gani, lakini nikajikuta nilipokuja kuwa mkubwa nikaingia chuo nikasomea ualimu wa watoto wadogo. Ni kazi fulani ambayo naipenda, lakini pia inanifanya mimi kuwa hivi nilivyo, kwa sababu napata kuwezesha maisha yangu katika kupata pesa na kuendelea kuishi vizuri kwa sababu ya kazi hii. Watoto wana vitu vingi sana wanavyovifahamu, vingi sana, lakini pia ni ambao unatakiwa uwe makini sana, kwa sababu kuna jinsi wanaweza kucheza na akili yako. Yaani kuna saa wanaweza kukufanyia kitu ukaona kabisa hapa amenifanyia, amenijaribu ili aone mimi nitafanyaje. Sasa kama ukishajua kabisa hapa ananijaribu ili ajue mimi nafanyaje, kwa hiyo inabidi uwe naye makini sana. Kuna mtoto anaweza kaingia darasani siku nzima akakwambia leo mimi nimechoka, sitaki kuandika. Yani sasa mimi kwa vile sasa ukiisha kuwa mwalimu ni lazima ujue jinsi gani ya kuelewa kabisa huyu anachokifanya hapa leo anaweza kawa hajachoka au amechoka kweli. Elimu niliyokuwa nayo kwanza nitaiendeleza, nitakuwa na zaidi ya elimu ya hapa, lakini sitatoka nje ya watoto. Hata kama nikienda kusoma bado nitasomea elimu ya watoto. Lakini pia na mimi najiona kuwa na shule kubwa sana ya watoto wadogo.
Naam, watoto wanapenda kujaribu bila shaka. Ni Mwalimu Joyce Kiango huyo wa shule ya chekechea nchini Tanzania. Kaskazini mwa nchi ya Djibouti kuna eneo ambalo lina majabali ya kuvutia pembeni mwa Afrika. Kuna turathi muhimu kwenye sehemu hiyo. Eneo hilo linalojulikana kama Abuma, kwa mbali majabali hayo meusi yanaonekana kama hayana kitu cha kusisimua. Unapofika karibu, unagundua michongo ya wanyama wanaoaminika kuwa waliangamia kabisa, lakini inafanana kama twiga vile. Hii hapa taarifa ya Wazir 50.
Ni dafina inayoeleza historia ya zaidi ya miaka 1000. Karibu mawe 900 yanaonyesha taswira ya binadamu na wanyama kwa umbali wa kilomita 3. Michoro ya zamani inaonyesha wanyamapori ambao hadi leo wanapatikana maeneo mbalimbali barani Afrika. Kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, wameondoka kwenye ardhi ya jangwa ya Djibouti kwa sababu hakuja kuwa na majani wala maji kwa maelfu ya miaka.
Aujourd'hui, c'est C'est la cimetière pour ça, on peut dire, parce qu'on en a plus.
Leo unaweza sema ni makaburi yao kwa sababu hawapo tena.
Akiwa mvulana mdogo, Ibrahim Dabale alikuwa anasikiliza simulizi za wazee kuhusu taswira hii. Watu wake wa jamii ya Afar wamekuwa wakizungumza kuhusu majabali haya yaliyoko kaskazini mwa Djibouti.
Nimelifahamu hili eneo tangu nikiwa mdogo. Nimeishi hapa. Nafahamu kila jiwe na pembe zake.
Utaalamu wa michoro umekuwa ukirithishwa kutoka kizazi kimoja hadi kingine, lakini sio wote wengi wanaotambua hilo. Sasa Ibrahim ana miaka 41 na amejipa jukumu la kusimamia eneo la kihistoria la Aburma. Mwaka 2005 alimleta mtaalamu wa mambo ya kale kutoka Ufaransa hadi eneo hili ambaye alifanya utafiti.
Sisi sio wa kwanza kugundua eneo hili. Mababu zetu waliwaambia baba zetu na wao wakatuambia sisi. Na sasa sisi wote tunafahamu eneo hili.
Kwa wengine hili ndilo eneo muhimu zaidi la kihistoria pembe ya Afrika. Na huku maeneo mengine yakivutia watalii zaidi kutoka kila sehemu ya dunia, si rahisi kwa watu wengi kufika eneo hili. Safari ya saa 6 kwa gari kutoka mji mkuu Djibouti ili ufike hapa. Alafu unatembea tena kwa zaidi ya saa 1.
On est un peu écarté de la civilisation.
Tuko mbali sana na ustaarabu. Sisi bado tunaishi maisha ya kale. Katika milima hii ya makarasu hapa Abuma tunaweza kuona mawe yaliyochongwa, mengine yana miaka karibu 6,000.
Watu wengi wasingeweza kufahamu eneo hili kama sio jitihada za watu kama Ibrahim wanaodai kujua kila jiwe na kila sehemu. Na kwa yeye ameapa kulinda mazingira haya ili vizazi vijavyo vipate kufahamu historia. Wazir Khamsin, BBC.
Na sasa tutupie macho kurasa wetu wa internet ambapo hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na zile za Zambia ambapo Rais Hakainde Hichilema anasema hazina haina chochote. Pia utapata taarifa za yanayojiri nchini Afghanistan pamoja na makala za michezo, picha na video. Na kabla ya kukamilisha matangazo yetu kwa muhtasari, taarifa kuu usiku huu. Serikali ya Uingereza itaanza mazungumzo na viongozi waandamizi wa Taliban juu ya kuwaruhusu raia wake na wale wa Afghanistan walioshirikiana na Uingereza kuondoka nchini humo kwa njia salama. Wakati huo huo, Taliban inasema serikali mpya ya Afghanistan itatangazwa katika siku 2 zijazo. Na hatimaye tizama hapa, mnyama ambaye hajazoea kupaa hewani. Hivi ndivyo ng'ombe mmoja kati ya 10 alivyosafirishwa hadi chini ya mlima mahali waliposhinda wakati wa msimu wa joto. Ng'ombe huyu aliyejeruhiwa hakuweza kufika kwa miguu yake na basi akainuliwa kwa helikopta ili kujiunga na ng'ombe wenzake ambao walifika chini pasipo kulipia tiketi ya ndege. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya na watakieni nyote mlale unono.